Filamu Tanzania. Filamu ya Nipe Changu inaenda kuongeza heshima ya filamu ya Tanzania. Yes, kwa hiyo ina vitu vingi sana vya tofauti kuanzia maandalizi yake, utengenezaji, casting, kila kitu hadi story. Yeah.
Umepata changamoto gani kuitengeneza hii movie au umechukua muda gani mpaka sasa hivi hadi tumefika hapa maeneo ya Mlimani City kuzindua movie hii ya kwako Nipe Changu?
Nimetengeneza kwa muda wa miezi 6, lakini pia changamoto zilikuwa nyingi kuna location kwa sababu story yangu ilikuwa inahitaji kutumia location ambazo ni new, wa Tanzania hawajawahi kuziona. Hata katika trailer ya filamu ya Nipe Changu ni kama sio Tanzania lakini Tanzania. So changamoto zilikuwa kubwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa kujituma pia na kwa support za wadau na nyinyi waandishi, kila kitu kimeenda sawa.
Unamchukuliaje mtu anaokuambia Bongo Movie imekufa au Bongo Movie imekwisha?
Na huo ni uelewa wa mtu na huwezi kumforce, na vile vile kwa tukiwa tunafanya vitu kama hivi, hata huyo mtu maneno yake atapunguza pia, atazidi kudhalilika na kupata aibu. Tunahitaji kufanya vitu vikubwa zaidi ambavyo vitatoa industry hapa kupeleka nje ya nchi. Ndio maana hata leo nimewalika wasanii kutoka Rwanda na Kenya wamekuja hapa na mtawaona. So ni kitu kikubwa ambacho kitafanya nionekane nimechangia kidogo nilichokuwa nacho kwenye industry ya filamu. Yeah.
Cost pamoja na challenges ambazo umezipitia kwenye kutengeneza hii movie ni zipi?
Na
Cost pamoja na challenges ambazo
filamu nzima nimetengeneza kwa milioni 45. Narudia tena, filamu imenikosti milioni 45. Lakini hiyo toa na uzinduzi, labda promotion, kulipia hapa na vitu vingine, hiyo ni nje. Hiyo ni matengenezo ya filamu peke yake. Swali lingine?
Nice. Kwenye huu uzinduzi Duma, kwanza tumeona umekuja kitofauti sana.
Yes.
Ni kitu ambacho of course watu hawakutegemea sana. Hii idea ilitoka wapi?
No, of course kwa Duma every day anawaza vitu vikubwa kwenye industry. Kama nilivyorudia maneno yangu ya mwanzo, kwa nataka kuchangia kitu kwenye industry. Leo tukitoka hapa tayari nitakuwa nimeipa sura mpya industry ya filamu ya Tanzania. Nitaongelea kwa kila kitu, kuanzia uigizaji, casting, mavazi. So hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya industry ikue. Na ndio maana kama waandishi baadhi hapa niliwaambia industry ya filamu ni ya kwenu. Ndio maana nilikuwa natumia neno moja kwa filamu ni ya Watanzania, sio mimi wala wewe, sio ya kwake. Watanzania ndio wameamua. Wewe ni Mtanzania, una kila sababu ya kujivunia filamu ya Duma. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo niwaambie tu kuwa kuna tofauti mkubwa sana na hii filamu.
Nice.
watu walitegemea kwamba wataona actor and actress kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tunaona so far kwenye bana ni Watanzania pekee ambao ndio wamehusika kwenye movie yako.
Haya mavazi ambayo
Hiyo ikoje?
Actress wapo wametoka nje ya Tanzania.
Ambao wanatoka nchi gani?
Ambao wamekuja kama wageni, sio hawajaigiza kwenye filamu.
Kwenye filamu yenyewe
Kwenye filamu nishafanya na msanii ambaye anaitwa John K. Nadhani waandishi mlikuwepo, lakini baada ya hii inayokuja ndio hiyo. Yeah, ambayo nilifanya John K.
Duma, swali la mwisho la kizushi. Tumeona ni wasanii wachache ambao wanakuja kwenye Golden Cream wamevaa kama wewe.
Uliza.
Umeamuaje kuvaa vazi kama hili la kiasili?
Narudia tena kwa Duma ni mtu ambaye anafikiria kila siku niweke mchango kidogo kwenye industry. So nikakaa nikafikiria, nikaangalia watu wengi wanajua Duma Mr. Misuti, masuti yake na rangi rangi, umeelewa eh? Da atakuja ana suti leo. Mlikuwa mnabishana jua Duma atabaki Nigeria. Mleka mpaka vigenge nimeambiwa.
Ndio?
Maana usalama wangu alikuwepo hapo. So point hadi nyinyi wenyewe mmebaki midomo wazi. Point nini? Kwa maana msanii lazima uwe creativity every day. Sio kukaa baa kunywa umeridhika, no. Tufanye kazi kwa kutumia akili zetu na vipaji ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu, tuonyeshe kwenye jamii, jamii ijivunie sisi. You know? Swali lingine.
Bana, nataka nifahamu juu ya muonekano wako, nataka tufahamu uwepo wa designer gani ambao amehusika kwenye kutengeneza muonekano wako.
Okay, designer anaitwa Makeke na niko naye hapa. Makeke, where? My friend. This is Makeke from Tanzania, ni Mtanzania, anaishi Tanzania na ubunifu ni kipaji ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Sawa. Baada ya kukutana na mimi tukakaa, akanionyesha vazi, nimechagua mavazi kibao, lakini hili ndio tulisuggest wote kwa pamoja, tukasema Duma avae hivi. Tuwashangaze kuanzia waandishi mpaka raia. Yes.
Bana, big up sana kwa Makeke kwa kuweza kufanya ubunifu wa hali ya juu na kuweza kufanya Duma aonekane tofauti na mazingira pengine ya Watanzania wengi ambao wanavaa nguo za rangi rangi, leo kaonekana Kiafrika zaidi.
Yes, yes. Mwingine mwe swali.
Nilikuwa na swali moja nikuulize. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii mnatupiana matusi au madongo au
Safi bana, tuko vizuri, tuko vizuri. Exclusive hii hapa tuko na Yusuf Mlela pamoja na dada yetu Esha. Yusufu, mambo vipi?
Eh bwana, poa, inakuwaje mzee?
Dada Esha.
Fresh kabisa.
E bana, leo mmekuja kumsupport Duma. Kwanza mnamzungumziaje Duma kijumla?
Yeah. Duma mtu poa, ana heshima na ana juhudi katika kunyanyua Bongo Movie yetu. Kwa hiyo leo mimi kuwepo hapa anastahili kabisa. Sasa hivi nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa niko shooting, nilitakiwa sasa hivi nikapumzike. Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya Duma, so nam appreciate na namheshimu.
Okay, wewe lini movie yako? Tumeona umehudhuria hizi nyingi sana.
Yeah, very soon kwa sababu baada ya movie ya Duma, movie yangu inakuja Mr. Boda Boda tarehe 26 na 27. Kwa hiyo Mungu akijalia next week Mtakuja hapa kwa ajili ya kuzindua movie yangu.
Itaitwaje jina?
Movie yangu inaitwa Mr. Boda Boda.
Mr. Boda Boda hivyo hivyo.
Yeah.
Na kuna master gani humo ndani?
Kuna mimi, kuna Chuchu Hans na Underground. Unajua sasa hivi ni kipindi cha kunyanyua watu wapya. Kwa hiyo kuna Underground na mimi na Chuchu Hans.
Hii style ya vitenge ni nani ka design?
Kikweli nilinunua kitenge kwa sistangu fulani hivi ambaye anaitwa Mwamvita. Nikamtafuta fundi wangu akanidesignia, lakini nimedesign mwenyewe kwa sababu nilimwambia nataka suit. Yeah.
Na imekosti kama shilingi ngapi?
Pesa nyingi kidogo mzee. Sisi unajua sisi watu fulani ambao hatupendi kuweka mambo ya pesa pesa tu mbele, lakini kwa jinsi ukiniona tu na wewe mtu ambaye unajua kodi, utajua kabisa imekosti kiasi gani.
Mia ngapi? Nakadiria mia ngapi?
Mzee, nitaweka nyingi au nitaweka ndogo? Unajua Tanzania bwana, ukiweka biela wanazingua, lakini tu wajue mkwanja mkubwa. Si unaona mwanangu vieni kama vyote. Alafu sio mdosho, si unajua mwanangu. Unajua.
Tisha sana. Dadangu Esha, movie leo ya Duma. Mzungumzie Duma kiufupi.
Duma ni kaka mdogo wangu, hardworking. Yeah, ni mfanyakazi ambaye anapendaga kufanya kitu chake kwa uhakika na nimeshabahatika kushuhudia kazi zake kadhaa. Ni mtu ambaye ni mbishi kama mlela, hakubali kushindwa. Yeah.
We movie lini sasa? Ya kwako mwenyewe.
Yani labda after 2 years. Hivi karibuni niacheni tu niendelee kuwapikia mle, niendelee kuwapamba mawifi. Si utamleta kwako?
Afu sasa hivi umeonekana saluni, hujazungumzia sana issue ya saluni.
Nataka ni launch soon, nitawaita. Yeah, wakati naifungua naizindua rasmi, nitawaita. Yeah.
Uogopi kuchanganya changanya chakula nini?
Hapana, nimejipanga kabisa, nagawa muda wangu asubuhi mpaka mchana niko huku kwenye chakula. Ikishafika saa 9 saa 10 naenda saluni, nakaa mpaka usiku then narudi.